Leo tunaenda kuomba maombi ya kufukua majina yetu. Kuna mtu jina lako limezikwa, jina lako limefukiwa kabisa. Kila unapotaka utembee kwenye uwepo wako, kwenye nguvu zako, hakuna matokeo. Unataka uombe, unataka umtafute Mungu, unataka ufanyikiwe kwenye mambo yako, jina limefukiwa. Mtu ambaye jina lake limefukiwa, maanake kila atakaolifanya litakuwa linakufa, kwa sababu tayari jina lake limewekwa chini ya ardhi, chini ya ardhi. Kuna watu wa karibu yetu majina yao yamefukiwa. Unaona ufahamu umekamatwa kabisa, hakuna la maana anaoliwaza, akili imetekwa, akili imezikwa, akili imeshikiliwa, hakuna vitu anavyofanyikiwa. Mtu umesoma vizuri, mtu una muonekano mzuri, una mambo mazuri, lakini unaishi maisha yasiyokuwa ya kwako. Ni kwa sababu ufahamu na jina lako limezikwa, limeambatanishwa na udongo, limeambatanishwa na kuzimu, limeambatanishwa na kaburi. Leo yeyote aliyezikwa kwenye kaburi lolote lile, kaburi la chochote kile, unaenda kutapikwa kwa jina la Yesu, unaenda kufunguliwa. Hakuna mpango wa muovu utakaofanyikiwa. Kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 5 anasema ya kuwa kila shangwe ya waovu ni ya muda kidogo tu, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu. Kila shangwe ambao wameshangilia maadui zetu kwa ajili ya kuteka fahamu zetu, kuteka fikra zetu, kuteka watu wetu wa karibu, kuteka njia zetu. Huenda kuna mtu wa karibu yako ametekwa, ameshikwa fahamu, kakamatwa. Wengine waume zenu, wengine wake zenu, wengine watoto wenu, wengine ndugu zenu wa karibu wametekwa na madhabahu za giza, maroho ya ulevi, maroho ya zinaa, maroho ya kufungiwa uchumi. Unaona mtu apati kazi miaka yote, unaona mtu afanyikiwi miaka yote, apati ndoa miaka yote, apati heshima miaka yote, yuko vile vile, magonjwa tu. Kumbe jina lake limezikwa, limefukiwa chini, na liliandikwa kwamba mtu huyu atakuwa hivi na hivi na hivi. Wakachukua, wakaambatanisha na kitu, wakazika kwenye kaburi, pengine kaburi la mtoto mchanga, pengine ardhi yote ile, wakafukia, wakanena ubaya. Leo katika jina la Yesu unaenda kufunguliwa. Leo utaenda kutapikwa, wataenda kutapika jina lako, wataenda kuliachia jina lako katika jina la Yesu. Ayubu 20 mstari wa 15 anasema kwamba amemeza mali naye atatapika tena, Mungu atatoa tumboni mwake. Sikia, kuna watu wamemeza mali zetu, wamemeza majibu yetu. Wengine mmezaliwa kwenye familia ya heshima, mna nyota, lakini nyota zenu zimekamatwa, zimezikwa na majina yenu, wamezifukia chini ya kwamba hamtaamka, hamtainuka. Natangaza kama mtumishi wa Mungu, huko kuzimu, huko alikofukia, kuna jina la Yesu lilifika mpaka huko. Hilo jina la Yesu litaenda kufukua njia, litaenda kukufukua kwa jina la Yesu. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura 13 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema kwamba wakati Elisha amekufa, kulikuwa kuna mtu mwingine akawa amechukuliwa. Walipoona maadui wakamtupa kwenye mifupa ya Elisha. Ile mifupa ilipogusana na yule mtu aliyekufa, kumbuka Elisha amekufa, lakini mifupa ile ilipogusana na mifupa ya mtu aliyekufa mpya, yule mtu mpya akafufuka. Yani akafufuka kwa sababu ya nini? Kulikuwa kuna nguvu ya Mungu ilikuwa mpaka chini, kulikuwa kuna nguvu ya Mungu ilikuwa mpaka kwenye ardhi. Nami naamuru katika jina la Yesu. Najua kwamba ardhi ina umeme wa kimungu, ardhi ina umeme wa kimungu, na Kristo Yesu alishuka mpaka pande za kuzimu, alishuka mpaka huko chini, bado kuna mtambua. Ninaamuru kwa jina la Yesu, yeyote ambaye jina lako lilizikwa leo, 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 huko chini kukatapike jina lako, uko chini kukatapike mali zako, uko chini kukatapike nyota yako, uko chini kukatapike familia yako, kukatapike uzao wako, kukatapike nyota yako, kukatapike heshima yako, kukatapike majibu yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisaidie sasa jambo hili la imani. Ikiwa uko na karatasi, andika jina lako, au kuna jina ambalo unahisi kuna mtu kwenye familia ametekwa, amekamatwa, amezikwa, andika jina lake. Tunaenda kufukua jina hilo, tunaenda kufukua nafsi hizo. Pengine ni wewe mwenyewe. Nitakapoendelea kuomba, nisaidie gusa ardhi. Yaani hapo hapo ulipo iguse ardhi. Kama ni jina ambalo umeliandika la kwako, gusa ardhi afu weka mkono juu, utaona kuna nguvu ya Mungu itatokea. Na kama kuna mtu ambaye unataka afukuliwe, ni mume wako, mke wako, watoto wako wamekamatwa na mabangi, wamekamatwa na mambo ya dunia, mtu wa kwenye familia amekamatwa na mambo ya dunia, huenda alizikwa na aliyemzika na kumloga pengine alikufa, mganga huyu alizika na hajui namna kuagua. Leo tunaagua kwa jina la Yesu. Leo tunamfungua kwa jina la Yesu. Leo napitisha patasi ya moto, napitisha kombo la moto liende huko huko kwa jina la Yesu. Na kama uko tayari saa hii, Tunaingia kwenye maombi. Hata kama uko mbali na karatasi na chochote, pengine maombi yamekupata muda ambao hauko kwenye wakati mzuri, kamata ardhi, shuka mpaka kwenye ardhi. Tunaenda kufukua nafsi, tunaenda kufukua majina, tunaenda kufukua nyota, tunaenda kufukua chochote kile. Tunamwambia Mungu chochote kilichozikwa, chochote ambacho kimezikwa, ambacho ni cha kwetu, halali yetu, leo kinaenda kufukuliwa. Ikumbuke kwamba adui anapofanya vitu vyake vingi anavizika chini, vingi anafukia chini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mahali popote atakapowekwa, japo kanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa kuwa pa kwenu. Ni kwa sababu kuna utawala wa chini, kuna utawala wa kuzimu, kuna utawala wa chini ambao unaendelea kufanya vitu vingi. Leo katika jina la Yesu tunaiambia ardhi, kama uko na udongo karibu, kamata huo udongo. Kama uko na ardhi, iguse hiyo ardhi. Tunaingia kwenye maombi, utasikia nguvu ya Mungu ya ajabu, utasikia moto wa kimbingu, utasikia jina lako linafukuliwa, linakombolewa, utasikia waliokuzika, waliokusimamia, wasimamizi ambao waliwekwa kukufuatilia, kuyafuatilia maisha yako, wanakuachia. Kama kipindi kile cha kina Musa, kulikuwa kuna manyapala waliwekwa ili wawasimamie wana wa Israeli, wasimamie maisha yao, wasimamie njia zao. Kutoka 3:7 walikuwa wamewekwa watu wa kusimamia, lakini Bwana akasema hakika nimeyasikia maombi na kilio cha wana wa Israeli, nami nimekuja kuokoa kwa sababu ya wasimamizi wao. Kuna wasimamizi wamekusimamia, wamesimamia jina lako, wamesimamia jina la familia yako, wamesimamia kampuni yako, wamesimamia chochote. Pengine ni kampuni yako ilizikwa, watu wakachukua udongo, wakachukua chochote, wakaambatanisha, wakafunga njia panda, wakazika kwenye kaburi. Leo tunaenda kufukua. Baba, nimekuja mbele zako kama mwombezi, naingia katika ulimwengu wa roho. Naomba Bwana kibali cha kwenda huko, naomba Bwana kibali cha kwenda huko, nami nachukua kibali kwa damu ya Yesu Kristo ambayo imelipa gharama, nami naingia kuzimu, naingia huko walikozika jina la mtu huyu, jina la kampuni, jina la kazi, jina la ndoa, jina la nafasi, jina la mahusiano, jina la chochote kile, jina la CV yako mara pasataya. Naingia katika ulimwengu wa roho, naamuru ardhi ambayo imekula, ardhi ambayo imekufunga, ardhi ambayo imechukua nafsi yako, na ikuachia kuanzia sasa. Naachilia moto ulao, naachilia moto ulao, kila chochote ambacho kimefungwa, mkaunganishwa mkawekwa chini, mkaunganishwa mkafukiwa, mkaunganishwa mkazikwa kwa mazindiko yote yale, naachilia moto kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza ziwaachie, kila nguvu za giza zikuachie. Naliita jina hilo ulilolikamata, naita jina hilo ambalo umeweka mkono juu yake, naita ukoko liliko, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo. Njoo. Wengine mmefungwa na roho za misukule, roho za misukule, roho za kufunga ufahamu, roho za kuzuiliwa. Njoo, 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 njoo. Naita nafsi yako, naita nafsi yako, naita nafsi yako, naita nafsi yako, ewe ardhi, ewe kuzimu ambaye umefukia jina la mtu huyu, tapika sasa, tapika huko kuzimu, iwe ni kwenye bahari, iwe ni kwenye mito, iwe ni kwenye maji, iwe kwenye miamba, iwe kwenye kaburi. Tapika ewe kaburi, tapika, tapika, tapika ewe kaburi, achia jina la mtu huyu, achia nafsi yake, achia majibu yake, achia nyota yake, nyota zilizozikwa makaburini nazifukua kuanzia sasa, nafukua kuanzia sasa, nafukua kwa damu ya Yesu, nafukua kwa jina la Yesu. Kila vitisho, hofu, mawazo mabaya, naamuru kwa jina la Yesu huko huko walikokuzika wakuachie, walikozika jina lako waliachie kwa jina la Yesu. Nalikomboa jina lako, nakomboa jina lako, nakomboa jina lako. Endelea kukomboa pamoja nami, utasikia nguvu ya Mungu inapita. Komboa, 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 komboa. Sema nakomboa jina langu, nalifukua, nalifukua, litapikwe jina langu, litapikwe jina langu, mlitapike kuanzia sasa, muliachie. Kama kuna joka amekula, kama kuna joka ameweka ulinzi, ile jina lako libaki hapo, ili ufungiwe hapo uko kuzimu. Na pasua kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya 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 Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kibali cha Yesu. Na pasua, achia jina la mtu huyu, achia ufahamu wake. Kuna watu mmefungwa miaka yote, kumbe majina yenu yalizikwa, kumbe nafsi zenu zilizikwa, kumbe nguo zenu za ndani zilizikwa, kumbe vitu vyenu vilizikwa. Leo nakufukua kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekuzika kwa madongo, kwa chochote kile, na amuru akuachie kwa jina la Yesu. Kama walimwaga unga juu yako, wakamwaga vitu juu yako, wakasema tumekuweza, tumekuzika, wakutapike sasa. Ninampiga huyo mchawi, napiga huo ulozi, napiga huo uganga ambao umekufukia, ambao umekuzika, ukuachie sasa. Na ikomboa nafsi yako, nakomboa nafsi ya mtu mmoja hapo. Naona nguvu ya Mungu inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo operation inaenda mpaka pande za chini, inaenda huko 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 kunyang'anya funguo, funguo za utawala wa giza. Tunazikamata, tunaziamuru ziachie, wayaachie malango yako. Hilo kufuli ambalo limefungwa, nasikia ufunuo kwamba kuna watu mlifungwa kwa kufuli, nami nafungua kufuli Hilo. Nafungua makomeo hayo, nafungua malango hayo, yawaachie huko kuzimu, yawaachie huko kwenye ardhi. Ardhi, achia jina la mtu huyu, achia jina la familia, achia jina la kampuni, achia jina la haki katika jina la Yesu. Hiyo kesi inayoendelea miaka yote, huko kuharibika kunakoendelea miaka yote, huo utumwa wa uchumi ambao umekufunga, naamuru kuachia kuanzia sasa. Kuna watu mikono yenu imefungwa, mmefungwa nyuma mikono, mmefungwa miguu, mmewekewa kamba, mmewekewa minyororo, alafu imezikwa chini. Naita kibali chako, naita mikono yako, naita miguu yako, naita sura yako, naita uzao wako, naita familia yako, naita kitovu chako, chochote ambacho kimefukiwa chini na kunenewa mabaya juu yako. Wengine vitovu nyakati za kuzaliwa, kuna watu walichukua wakanenea vibaya, wakapaka na uchafu, wakapaka na simenti, wakazika kabisa, wakakanyaga na kushindilia. Leo nakuita kwa jina la Yesu, fufuka. Leo nafufua maisha yako, nafufua kibali chako, nafufua nguvu zako za kiroho. Huwezi kuomba tena, huwezi kuinuka tena, lakini leo by force by fire unainuka sasa, unainuka sasa, unainuka sasa, unainuka sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, wakati Yesu aliposhuka pande za chini sana, aliposhuka tu miili ya watakatifu ikainuka juu. Nami natangaza jina la Yesu lizame mpaka chini, nazamisha jina la Yesu. Wakati jina la Yesu linazama huko chini, linaenda kukomboa, linaenda kuokoa, linaenda kufungua vifungo na mafundo yanapasuka sasa. Irithi zinaachia, irithi za nyota achia katika anayetembelea nyota yako. Kuna watu mlifanya nao kazi, kumbe wakachukua vibali vyenu. Wengine mlikutana nao kimwili, wakachukua nyota zenu huko kuzimu, kulikochukua majina yako, kulikochukua nyota yako, kulikochukua majibu yako, kukuachia kuanzia sasa. Yes, pokea ufungulivu, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea ufungulivu. Na kuita, naita nafsi yako, naita uchumi wako, naita afya yako. Hayo magonjwa yakuachie. Wakati naendelea kuomba, kuna magonjwa na kuachia, maroho ya ulevi, maroho ya uzinifu, maroho ya dunia yaliyokukamata na kuachia, roho za kutangatanga. Wengine mlifungwa na mila, mlifungwa na mizimu, mliambatanishwa na wafu, na kataa roho za wafu, na kataa roho za kaburi zikuachie. Toka roho ya kaburi, toka roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Na kata mikataba yote ivunjike katika jina la Yesu. Natangaza wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Yarudie maombi haya, utasikia ufungulivu wa ajabu. Maombi haya ni maombi yenye nguvu. Kuna ishara imeendelea katikati ya maombi haya. Endelea kuomba na utaenda kuona mkono wa Mungu. Hii ni ibada kamili na Mungu anaendelea kuhudumia. Unasikia moyo wako umelipuka. Kuna mwingine unasikia kutetemeka, mwingine umeanguka chini, mwingine umesikia kupiga miayo, mwingine umesikia ardhi imewaka moto. Rudia tu maombi haya kwa imani, utasikia ufungulivu wa ajabu unatimilika katika maisha yako. Unaweza ukajiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, sio lazima, lakini ukasema, Mungu, naachilia sadaka yangu ya kusindikiza ukombozi wa jina langu, ukombozi wa jina la mtoto wangu, mume wangu, mke wangu, chochote kile ambacho unatamani kisindikizwe, basi unaweza kaachilia sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Jina linatakiwa litokee Godwin Ndelwa au Godwin Ayubu Ndelwa. Mungu akubariki sana. Unatamani pia uwasiliane nami moja kwa moja, karibu uniambie nini kimetokea katikati ya maombi kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, namba yangu private kabisa, nitakuhudumia. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami zaidi kwa mitandao ya kijamii. YouTube andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.